Za saizi mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninakukaribisha tena katika channel yetu hii, na katika siku ya leo mtazamaji wangu, tutakwenda kuangalia kwa upana zaidi matibabu mbalimbali yanayopatikana kutokana na kitu hichi unachokiona hapo mbele. Kitu hichi unachokiona hapo mbele kinafahamika kwa jina la shabu. Mtazamaji wangu, kama ulikuwa hujui shabu, basi hii ndio shabu mtazamaji wangu, kama jinsi ambavyo unaiona shabu hii mtazamaji wangu. Kwa Kiingereza vile vile inafahamika kwa jina la alum. Haya ni madini ya asili yanayochimbwa ardhini kama jinsi ambavyo inavyochimbwa chumvi na chokaa, na rangi yake hii kama jinsi unavyoiona hapo ni rangi nyeupe. Kwa hiyo haya ndiyo ya madini ambayo yanajulikana kama shabu. Sasa hii shabu ina faida nyingi sana sana katika matibabu. Katika siku ya leo tutaangalia chache miongoni mwa faida ambazo unaweza ukazipata kwa kutumia shabu hii katika kujitibia maradhi mbalimbali ambayo yanaweza kawa yamekusibu. Sasa mtazamaji wangu, kabla hatujaenda kuangalia matibabu mbalimbali yanayopatikana kutokana na shabu hii, hebu twende tukaangalie matumizi ambao watu hupenda kutumia shabu hii katika matumizi ya kawaida ambayo ni matumizi tofauti kabisa na masuala ya kitiba. Kwanza, shabu hizi hutumika vile vile viwandani, hususan viwanda vinavyohusika na masuala ya utengenezaji wa karatasi, kwa kung'alisha zile karatasi, lakini vile vile watu hutumia katika swala la kung'alisha maji. Kwa hiyo hii hapa, kama maji ambayo yanakuwa yana vumbi vumbi au maji hayana rangi nzuri, basi watu huchukua shabu hii na kutia katika maji, na baada ya muda utaona maji yale yote yamebadilika na yamekuwa meupe na masafi kabisa. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya matumizi ambayo shabu hii inatumika. Sasa twende tukaangalie katika tiba, shabu hii inatumika vipi na inatibu maradhi yapi? Kwa kuanza tu mtazamaji wangu, shabu hii inaweza ikatibu maradhi kama yafuatayo. Maradhi ya kwanza, unaweza ukatibu matatizo ya macho. Kama mtu anakuwa anasumbuliwa na macho, macho yanawasha, macho yamekuwa mekundu, vile vile macho yanakuwa yanauma sana. Kwa mtu aina hiyo anaweza akatumia shabu hii katika swala la kujitibu. Na hapa sasa nitakuelekeza ni namna gani ambavyo unaweza ukajitibu matatizo ya macho. Kama mtu anakuwa amekumbwa na matatizo ya macho na anataka kujitibu kwa kutumia shabu hii, atakachokifanya atachukua hizi shabu, atakwenda kuzitwanga au atazisaga na upate unga. Sasa ule unga ambao umeupata kutokana na shabu hii utauweka katika maji. Utaweka katika maji kiasi, utavuruga vizuri. Baada ya kuvuruga vizuri, utakwenda kutafuta mafuta yanayoitwa mafuta ya habati sauda au black seed oil. Ukishapata mafuta hayo, utatia tone kadhaa katika maji yako, na baada ya hapo utavuruga vizuri yale mafuta yachanganyikane na yale maji ambayo umekuwa umeyachanganya na shabu. Baada ya hapo utakuwa unatumia kunawa asubuhi na jioni, na kwa muda wa siku 7, na hapo utaona maradhi yako ya macho yamepoa kabisa na yamepona. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza au ni tibabu la kwanza ambalo linapatikana kutokana na shabu hii. Maradhi ya pili ambayo yanaweza kutibiwa na shabu hii ni kama ifuatavyo. Kuna baadhi ya watu shabu hii mtazamaji wangu anaitumia katika swala la kupunguza maumbile, hususan hapa nakuwa nawazungumzia wanawake. Wanawake wanatumia shabu hii katika kuhakikisha kwamba aidha wanarudisha bikira zao au vile vile wanapunguza ukubwa wa maumbile. Maana yake kama maumbile yalikuwa makubwa kupitiliza, basi anaweza karejesha katika hali yake ya zamani. Sasa wanawake hao huwa wanatumia vipi shabu katika kuhakikisha kwamba wanapunguza ukubwa wa maumbile yao? Wanachokifanya mtazamaji wangu, wanachukua shabu hii wanasaga vizuri, inapatikana unga. Na baada ya kuwa imepatikana unga, mtazamaji wangu, sasa atakachokifanya anakuwa anaweka katika maji moto, na baada hapo anakuwa anajisafishia katika sehemu zake za asili, anakuwa anajimwagia katika sehemu zake za asili. Kwa hiyo anafanya hivyo mpaka pale atakapokuwa ameona sasa ile saizi yake imerejika au bikra imerudi. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake wanakuwa wanawadanganya wanaume kana kwamba wao hawajawahi kuingiliwa, wanakuwa wanatumia dawa kama hizi hapa. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo ya kutumia shabu. Na Maradhi mengine ambayo unaweza ukayatibu kwa kutumia shabu hii ni maradhi yanayofahamika kama hususan kwa wanawake ni matatizo ya mwanamke kuwa anatokwa na maji sehemu za siri, anakuwa na harufu mbaya. Kwa hiyo mtu kama anakuwa anatokwa na maji yenye harufu mbaya sehemu za siri, vile vile shabu hii inaweza ikatibu. Sasa hapa mtu ambaye anakuwa anatokwa na maji yenye harufu mbaya anaweza vipi kujitibu kwa kutumia shabu hii? Mwanamke ambaye anakuwa anatokwa na maji yenye harufu mbaya, basi anaweza akatumia shabu hii kama jinsi vile kama yule mwanamke ambaye alikuwa anatumia katika swala la kuhakikisha sehemu zake za siri zinarudi kuwa katika hali yake, katika hali ndogo. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa anatumia basi vile vile anatumia kwa njia ile pale kwa kuchanganya katika maji, alafu kisha anakuwa anajisafishia katika zile sehemu, basi itakuja kule itaondoa, italeta ukavu vizuri pale na itaondoa yale maji ambayo yalikuwa yanatoka, na vile vile sala yake kama mtu huyo alikuwa hahitaji kupunguza maumbile yake, basi atajikuta maumbile yake yamerudi kuwa madogo. Kwa hiyo sasa kama unatumia tiba hii katika kuhakikisha kwamba unakausha maji katika sehemu za siri, basi ujue madhara yake kwamba ni lazima ipunguze ukubwa wa maumbile yako. Sasa kama utakuwa hauhitaji kupunguza ukubwa wa maumbile na unahitaji kukausha maji, basi unaweza ukatumia njia nyingine tofauti kabisa na dawa hii, ambapo kwa mfano mtu anaweza akatumia majani ya mti wa mbaazi, na hususan hapa anatakiwa kuchukua majani ambayo yanakuwa hayajakomaa, yale majani malaini malaini, anatwanga vizuri au anaponda ponda vizuri, kisha anavalia katika pedi, anavaa katika anavalia huko. Na baada ya kuvalia huko kwa muda wa siku 7, anavaa mara mbili kwa siku, basi ataona yale maji yenye harufu mbaya yatakuwa yamekata. Vile vile hiyo ni baadhi ya matibabu yako ya aina nyingi ambayo yanaweza yakaondoa tatizo hili. Lakini tunaendelea sasa na mada yetu ambayo ni faida ya shabu kitiba. Sasa faida nyingine ya shabu, shabu inaweza vile vile ikatibu matatizo ya madonda pamoja vile vile na nyungu nyungu. Kwa hiyo mtu anaweza kawa ameathiriwa na baadhi ya vidonda. Hapa sizungumzii vidonda vya tumbo, sizungumzii vidonda vya tumbo, namaanisha vidonda vinavyotokana na majeraha mbalimbali ambayo binadamu anaweza kayapata. Kwa hiyo vidonda vya aina hiyo, lakini vile vile na nyungu nyungu vile vile unaweza ukazitibu. Sasa utatibu vipi madonda pamoja na nyungu nyungu, mtazamaji wangu? Utakachotakiwa kukifanya ili kuweza kutibu madonda pamoja na nyungu nyungu, kwa madonda utatakiwa kuchukua shabu hii kama jinsi ambavyo unavyoiona hapa, utaisaga vizuri, na baada ya kuisaga utakwenda kutafuta kitu kingine cha pili ambacho kinaitwa ndimu. Kama jinsi unavyoona hii ni ndimu. Kwa hiyo utachukua shabu hii utaisaga vizuri, alafu utachukua ndimu hii utakata kipande, na baada ya kipande utachukua ile shabu utakamulia na yale maji ya ndimu au maji ya limao, na baada hapo sasa ndo utachukua hiyo, ndio itakuwa ni dawa yako ambayo utapaka katika kidonda chako, na baada utakuwa unapaka hivyo mara mbili au mara tatu kwa siku, baada ya kuwa kidonda chako umekisafisha vizuri kwa maji ya moto, na baada hapo ndo unachukua hii dawa sasa unakuwa unapaka. Utapaka hivyo kwa muda wa wiki moja na kidonda chako kitakuwa kimepona kabisa. Hii ni faida ya shabu, mtazamaji wangu. Bado tunaendelea na faida nyingine mbalimbali zinazotokana na shabu. Vile vile hii shabu, mtazamaji wangu, inaweza ikaondoa matatizo ya fangasi, na hapa fangasi nayoizungumzia ni fangasi za aina zote, kwa maana kwamba fangasi za miguu, fangasi za mikononi, fangasi za kichwani pamoja na fangasi sehemu za siri. Na hapa kama jinsi ambavyo na hapa inakuwa ni kwa jinsia za aina zote, kwa jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Kwa hiyo kama mtu anakuwa anasumbuliwa na fangasi sehemu za siri, basi anaweza akatumia shabu hii hapa katika kujitibia tatizo hili. Na hapa atasaga vizuri shabu yake na kupata unga, kisha atachukua ndimu, atakuwa atachanganya na maji ya ndimu. Baada hapo atakuwa anajipaka katika zile sehemu ambazo zenye fangasi, na baada hapo utakuja kuona maajabu, fangasi zitatoweka. Kwa hiyo hii vile vile ni tibabu zuri kabisa la kutibu matatizo ya fangasi. Pia ukiachana na kutibu masuala ya fangasi, vile vile hii shabu inaweza ikaondoa matatizo ya chunusi, lakini vile vile inaweza ikatibu matatizo ya vipele vinavyotokana na ndevu. Sasa mtu ambaye atakuwa anahitaji kutibu Kutibu tatizo la vipele. Mtu ambaye anakuwa kila mara anapokuwa akinyoa basi anakuwa anapata vipele vingi katika kidevu chake, basi anaweza akatumia shabu hii. Sasa hapa atatumia vipi shabu hii? Hapa atakachotakiwa kutumia, atachukua tu shabu yake hiyo, ataisaga vizuri, atatia katika maji, na anatakiwa shabu iwe nyingi kidogo kuliko maji, na baada pale anapokuwa akimaliza tu kunyoa, basi anachukua shabu hii, anachukua maji yale ya shabu anajipaka. Au njia nyingine anaweza akachukua shabu hii hapa kaisaga, lakini vile vile akachukua mafuta mazuri ya original, mfano mafuta ya nazi ambayo ni mafuta halisia kabisa, alafu anachukua anatia katika mafuta yale pale, anakuwa ameitunza, inakuwa kama vile after shaving. Sasa baada ya kumaliza tu kunyoa ndevu zake, basi anachukua mafuta yale anajipaka, na hivyo hawezi kuona vipele vikitokea katika kidevu chake. Na hapa ninakuwa ninawagusia sana hususan wanaume ambao wanakuwa wanapenda kunyoa kwa kutumia viwembe, na vile vile hata wale ambao wananyoa kwa kutumia mashine lakini bado wanapata vipele, basi hii inaweza ikaliondoa tatizo hili. Na hasa kuna wengine ambao vipele vyao vinakuwa vikubwa kama majipu, vile vile vinaweza ikasaidia visiendelee. Na katika swala la kutibu chunusi, unapotaka kutibu chunusi mtazamaji wangu, utafanya kama ifuatavyo kwa kutumia shabu hii. Utatakiwa kupata vitu, utatakiwa kuongeza vitu vifuatavyo. Cha kwanza utatakiwa upate ndimu, lakini vile vile utatakiwa upate magadi. Haya ni magadi mtazamaji wangu, lakini vile vile utatakiwa kupata kitu kingine ambacho ni asali. Na hapo utakavyotakiwa kutengeneza ili kujiondolea chunusi nifuatilie vizuri. Utakwenda step by step, nitakuonesha kwa haraka haraka. Kitu cha kwanza utachukua ndimu yako, utaikata vizuri ndimu, na baada ya kukata ndimu yako vizuri, mtazamaji wangu, utakamua maji yako, maji ya ndimu utakamua katika sehemu au chombo maalum. Baada ya kukamua sasa, hapo utakachokifanya utakuja kuchukua kitu ambacho kinafahamika kama magadi, na haya ni magadi ya asili, unaweza ukapata tu sokoni. Kwa hiyo utaweka magadi yako vizuri, na unapoweka magadi mtazamaji wangu, unaona kitu kinachotokea hapo ni kama kuna povu, kama jinsi unavyoona inatokea povu unapoweka magadi, unachanganya pamoja na ndimu. Baada ya hapo utachukua asali, na hii itakuwa ni asali original, asali mbichi. Na hapo sasa utachukua asali mbichi utachanganya kidogo katika mchanganyiko wako. Na baada ya hapo sasa mtazamaji wangu, ndo utakuja katika kuchukua shabu yako hii utasaga sasa. Na baada ya kusaga, sababu mimi sijasaga hapa sitoweza kuchanganya. Kwa hiyo wewe utasaga, na ukishasaga utakuja kuchanganya katika mchanganyiko wetu huu. Na baada ya hapo sasa utachanganya vizuri sasa asali yako pamoja na magadi pamoja na maji ya ndimu. Utachanganya vizuri, then utakuwa umeweka vile vile na ule unga wa shabu. Ukishachanganya vizuri hapa sasa utakuwa unatumia mchanganyiko huu kuweza kupaka katika sehemu ambazo umeathirika na chunusi. Aidha zinaweza zikawa chunusi za mgongoni, aidha chunusi za usoni, na sehemu yoyote pale mwilini ambapo kunakuwa kuna chunusi. Sasa unaweza ukatumia mchanganyiko huu ukawa unapaka, na baada ya muda utaweza kuona chunusi zote zitaweza kutoweka, hata kama zilikuwa zimekuwa ni sugu hazitaki kuisha. Kwa hiyo ukitumia hivi unaweza ukatibu chunusi. Tuangalie matibabu ya mwisho katika video hii ambayo niliyoandaa, ambayo unaweza ukajitibu kwa kutumia shabu. Matibabu ya mwisho mtazamaji wangu ni mtu mwenye tatizo la meno. Na mtu nayemzungumzia hapa mwenye matatizo ya meno ni mtu ambaye anakuwa yule ambaye anakuwa akipiga mswaki basi anajikuta anatoa damu katika fizi. Lakini vile vile mtu ambaye anakuwa meno yake, kuna mwingine anakuwa meno yake anakuwa anatikisika tu bila sababu, meno anatikisika, meno hayaumi wala hayafanyeje, Meno hayajashika vizuri katika fizi zake. Kwa hiyo mtu aina hii, watu aina hii mbili ndio wanaweza kutibiwa na dawa hii. Sasa ili tuweze kutengeneza dawa ya kutibu matatizo hayo mawili niliyoyataja, kitu cha kwanza tutakiwa tupate shabu, lakini kitu cha pili tutakiwa tupate karafuu, na kitu cha tatu ambacho tutakiwa kupata, tutakiwa tupate tangawizi, lakini kitu kingine cha nne tunatakiwa tupate pilipili manga.
Tutakiwa tupate pilipili manga. Sasa utakachotakiwa kukifanya hapo mtazamaji wangu, nimesahau kitu kimoja, kitu cha tano, tutakiwa tupate magadi. Haya ni magadi ya asili. Haya ni magadi ya asili ambayo unaweza ukayapata sokoni. Kwa hiyo utatakiwa vile vile kupata magadi. Sasa utakachotakiwa kukifanya ili kutengeneza dawa hii, kitu cha kwanza utachukua shabu hizi, utazisaga vizuri na kupata unga, na utachukua hapo kijiko kidogo cha chai kimoja. Na baada ya hapo utakuja katika karafuu, na karafuu zenyewe mtazamaji wangu utasaga, utapata unga, au unaweza ukaenda katika duka la madawa ya asili ukauliza unga wa karafuu utapata. Utachukua robo kijiko cha chai utaenda kuchanganya na ule unga utaenda kuchanganya na unga wa shabu. Baada ya hapo utachukua magadi, na kama jinsi unavyoona ni magadi madogo. Sasa magadi haya huwezi kuweka yote haya huweki yote, unaweka nusu ya haya magadi, unaenda kuchanganya katika mchanganyiko wetu wa unga wa shabu pamoja na unga wa karafuu, zini unakuja kuchanganya na unga na magadi haya. Baada ya hapo unakwenda kuchukua robo ya unga, robo kijiko cha chai ya unga wa tangawizi, vile vile unakwenda kuchanganya katika mchanganyiko wetu ule wa awali. Na baada ya hapo unachanganya vizuri, na baada ya hapo unakwenda kuchukua asali, unachukua asali mbichi original, unachanganyia pamoja na ule mchanganyiko. Na baada ya hapo unakwenda kuchukua pilipili manga. Unakwenda kuchukua pilipili manga unaisaga na yenyewe, au pilipili mtama ile unaisaga, alafu kisha na yenyewe unachukua robo kijiko cha chai unachanganya katika ule mchanganyiko ambao tuna asali, tuna unga wa shabu, tuna magadi na tuna unga wa karafuu na tangawizi. Kwa hiyo unachanganya tena mule, unavuruga vizuri. Sasa baada ya hapo atakuwa anavyotakiwa kutumia mtumiaji, atakuwa anachukua kijiko kidogo kimoja anatia katika anapaka katika meno yake, anaacha dawa ile ikae kwa muda wa dakika 15 mpaka dakika 30. Au vile vile mtu mwingine anaweza akawa anatumia kama vile dawa ya meno. Kwa hiyo anakuwa anatumia mswaki, anapiga mswaki mara kwa mara kwa kutumia dawa hii, na sasa anaweza kuja akaona maajabu, atapona ndani ya muda mfupi tatizo la kutikisika kwa meno. Au alikuwa anatoka na damu katika fizi, basi tatizo hilo litatoweka kabisa na atakuwa amepona moja kwa moja. Kwa hiyo haya ni baadhi tu ya matibabu ambayo nimeandaa kwa ajili ya kukufundisha wewe yanayoweza kupatikana kutokana na kitu kimoja tu kinachoitwa shabu. Na kufikia hapa, mtazamaji wangu, sina cha ziada ila nakukumbusha wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunaziweka katika chaneli hii, na kutakia siku njema mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV.